Bwana, yes, mambo vipi? Kama kawaida, karibu ndani ya Bongo 24, the house of all exclusive stories. Nikwambia exclusive stories zinapatikana hapa tu, huwa sibahatishi kwa sababu leo napiga story na moja kati ya watu muhimu sana katika industry ya movie, my brother Aziz. Tutazungumza mengi sana katika industry ya movie, mambo mengi kuhusiana na mikopo na kila kitu ambacho wengi labda wanatamani kukisikia kwenye mabadiliko ya film na movie na kila kitu. My brother, heshima yako kwanza.
Sure, tuko poa sana.
Vizuri.
Alhamdulillah.
Mambo si yanakwenda lakini.
Mambo yanakwenda, mambo yako sawa, kila kitu kama kiko vizuri. Yes.
Bwana, tunaona sasa hivi industry ya movie imebadilika kwa ujumla. Zamani zilikuwa zinaenda sana tamthilia, CD na kila kitu. Zamani ilikuwa zinaenda sana short film, lakini sasa hivi tamthilia zimekuwa zinapendwa sana, na yuko ni moja kati ya watu ambao wasimamizi wakuu wa tamthilia ya Huba. Mabadiliko ya mashabiki, wakati mmeona kitu gani wanakitamani wao, kipi mkaamua mwaletee kusudi waendane na upepo ambao nyinyi mnaofanya na wao wanaupokea?
Kwanza ukija katika industry ya movie Tanzania kuna watu wengi sana ambao wako na vipaji. Sawa sawa. Kama ulikuwa ukiweza kufuatilia zamani, tulikuwa tunaweza kuingia Jumatatu sokoni na movie 10, 12 siku ya Jumatatu. Jumanne movie 8, Jumatano movie 6, Alhamisi movie zinaingia, mpaka Jumamosi movie zilikuwa zinaingia. Zilikuwa ni movie nyingi. Unaweza kwamba ukajikuta kwa wiki zinaweza kwamba zikaingia movie kama 25. Sasa kwa hali hiyo ilikuwa pia ina vitu inaweza kwamba ikaathiri. Sababu unaweza kuingiza movie 25 kwa wiki, kwa mantiki hiyo unaweza kuingiza movie 100 ndani ya mwezi mmoja. Simple kabisa. Ukija kwa mtu kama wewe, kama mfanyakazi, unafanya kazi sehemu unategemea ulipo mwisho wa mwezi. Labda tuchukulie tu kikawaida, labda umelipwa labda 700,000, 800,000. Ile 800,000 ambayo unalipwa, umeona movie zimeingia sokoni movie 100, utanunua movie ngapi ili kwamba uweze kutazama? Ilikuwa ni ngumu. Sawa. Kwa hiyo pia ilisaidia kushusha kwa soko letu. Umeona, sababu movie zilikuwa zinaingia nyingi sana, watu wengine wanaingia sokoni kwamba wanashindwa kufanya biashara. Lakini pia hii ikasababisha pia baadhi ya movies zianze kushuka. Umeona, kwa sababu pia lazima uwe na budget. Ili ufanye kitu kizuri, budget inatakiwa. Sawa sawa. Na ili uweze kuwa na budget lazima ufanye kazi nzuri, iende sokoni, iuze sana. Ile pesa unakipata itakusababishia wewe uweze kutengeneza movie nyingine nzuri. Umeona, sababu movie kuwa nzuri inategemea na budget ambayo utapata. Sababu lazima uwe na jopo la waandishi, walipe vizuri, watu waache kazi wafanye kazi. Umeona? Sababu huwezi mtu ukafanya ukakaa chini uanze kwamba kutengeneza story kama hujui kula yako ikoje, hujui kodi yako ikoje, hujui watoto wangu shule wanakwendaje. Ukilipwa vizuri, ukiweza kusolve shida zako, unatulia sehemu moja, unafikiria, unaweza kuandika vizuri. Kwa hiyo tunaanzia kwenye script. Tukija kutoka hapo utakutana na wasanii sasa. Ili wasanii waache kazi zingine wafanye kazi ya sanaa. Umeona? Lazima walipe vizuri. Ukiweza kuwalipa vizuri, sawa sawa, watatulia, watakaa chini, watasoma script yao, wataielewa, watavaa uhusika, wataperform katika hali ya kiwango kizuri. Team ya production. Vijana wa production, tuna vijana wengi ambao wako na uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Lakini pia ili waweze kufanya kazi nzuri zaidi, wanatakiwa walipwe vizuri. Ili waache kazi wafanye kazi. Sawa sawa. Ukuta kwamba baadhi ya movie nyingi zilikuwa kwamba zinakosa ule ubora kwa sababu tulikuwa hatuna soko zuri. Ukiingiza movie nyingi sokoni, huyu mnunuaji umeona, unamtengenezea mazingira magumu, anunue ipi aache ipi. Kwa uwezo wetu mdogo wa vipato ambao tunapata, hata kama ingekuwa mkubwa kwamba kiasi gani, huwezi kununua movie 100 kwa mwezi. Unanunua movie 100, familia yako inaishi vipi? Maybe utanunua movie zako 4 5 fresh. Sawa? Sasa hii pia ilikuwa inaleta hizo changamoto. Sawa sawa. Alafu pia ukija baada ya hapo TV. Umeona, ukija katika hizi TV ambazo kwamba zilikuwa zimekuja sasa, kwa mfano DSTV wanaonyesha filamu, umeona, wanaonyesha za ndani za nje, hasa hata za ndani. Kwa ilifanya mtu pia aone kuna sababu gani ya kununua filamu labda shilingi 5,000, umeona, wakati nikienda DSTV naweza ikaiona ile filamu. Sawa sawa. Kwa soko la filamu likaanza kupotea. Umeona, sababu tayari mtu anajua filamu ya mimi DSTV naziona filamu za kutosha. DSTV sasa hivi kwamba unalipia labda shilingi 9,900, sijui shilingi 20,000, 50,000 na kuendelea. Umeona? Kama naweza nikalipa labda shilingi 20,000 Unaona? Kuna sababu gani ya kwamba kwenda kununua movie moja shilingi 5,000, movie nne shilingi 20,000, wakati nikiwa niko na DStv naweza nikaona filamu chungu nzima ndani ya mwezi, nikaona tamthilia tofauti tofauti. Sawa. Kwa hiyo tukajikuta kwamba tujikite katika utengenezaji wa tamthilia. Na hiyo tukawashawishi wenzetu DStv na wakakubaliana na hilo zoezi, wakatupa fursa sisi kama Watanzania tuanze kutengeneza tamthilia. Hapo ndo sisi kama Big One na Jiffy Picture tukaja na tamthilia ya Huba ambayo ilianza 2020, 2016. 2016 ndo tukaanza kufanya tamthilia ya Huba mpaka sasa hivi, ambapo sasa hivi huu ni mwaka wa 8. Sawa sawa. Tunafanya, tuko na jopo la waandishi wanalipwa vizuri kwa sababu DStv inatutazama hilo, umeona. Tuko na wasanii wengi wakubwa, nafikiri mnawaona, wanalipwa vizuri, wanaacha kazi zao ili wafanye kazi ya uigizaji. Tuko na crew kubwa ya vijana production film ushawaona, umeona. Wengi nao wamewekeza nguvu zao, uwezo wao na kila kitu, na wanafanya hizo kazi.
Sasa hivi tunazima ile zana ya kusema Bongo Movie hawana hela.
Hapana, ingekuwa hivyo, unavyozungumzia producers wa DStv, DStv imethamini hicho kitu. Umeona, imehakikisha kwamba inatuwezesha sisi kama Watanzania. Umeona, kwa hiyo unapokuja katika swala la producer wa DStv ameweza kulipwa vizuri, anaweza kulipwa wasanii wake vizuri, anaweza kulipwa timu yake production vizuri na jopo lake kwa ujumla, ili kuhakikisha kwamba anafanya kazi yenye ufanisi. Ukitazama kwa mfano tamthilia ya Huba, unaona ule ukubwa, kila kinachotakiwa katika story kinakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu ya budget ambazo zinakwenda kuwekezwa. Ukitazama wasanii majiant ambao wako ndani ya Huba, si rahisi kuwapata kama huna budget. Sawa sawa? Yes. Kwa hiyo ukiangalia tu Huba ina wasanii wakubwa wangapi?
Ni wengi.
Umeona? Kuna JB, kuna Tesa, kuna Nandi, kuna Tito, kuna Kinyaia, kuna Rami, kuna Doris, kuna Bimwenda. Sawa sawa? Kuna Nicole, kuna Neli. Sawa sawa? Wako wengi sana. Kuna kina Usi, kina Aisha Bueti, umekuta bako set wote kwamba wanashoot. Sawa sawa? Sasa ukija ukiangalia, umeona kwa jinsi hawa watu uwezo wao wa kisanii, uwezo wao wa kipato, sio rahisi kuwafanya waache shughuli zingine waje waigize. Lazima watu walipwe, wakae chini wafanye kazi.
Kuna kipindi ilikuwa tunaona kuna wasanii ambao wanatoka katika movies wanaingia katika uimbaji. Sasa hivi tunaona wasanii wanatolewa katika uimbaji wanaingizwa katika movies na wana act wakiwa ni waigizaji, wanaweza kufanya vitu vyote hivi viwili.
Yes.
Zamani ilikuwa inasemekana maybe movie hazina hela, watu wanaingia kwenye kuimba. Lakini sasa hivi tunaiwekaje? Mziki ndo hauna hela, watu wamekuja kwenye kuigiza au ni mabadiliko tu?
Watu wa muziki, unajua tasnia ya filamu inapendwa sana. Watanzania walishamezwa na utazamaji wa filamu zetu za Kitanzania. Mziki wakati unataka kukua ulilazimika kwamba kuwachukua wasanii, umeona, wabongo, yani kwamba wabongo movie waende wakasupport ili mziki ukue. Hiyo ndio ilikuwa iko hivyo. Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa zana.
Yes.
Okay. Sawa, mheshimiwa sasa amekabidhiwa kiti cha unaibu waziri Mwana FA. Wasanii mlikuwa mkilalamika sana, tunahitaji katika hiyo sekta patikane msanii mwenzetu. Sawa, sasa hivi amepatikana. Mnaona kabisa zile tiba mlikuwa mnazihitaji zitaenda kutatuliwa au tumsubirie mheshimiwa?
Uzuri ni kwamba unapokuwa na mtu ambaye alikuwa katika field yetu, ni rahisi kujua field yetu ilikuwa inafeli wapi, field yetu ina changamoto zipi. Kwa hiyo tunaamini mwenzetu kuwa katika ile nafasi atakuwa ni sababu ya kushawishi vitu vingi zaidi huko viweze kufanyika, kwa sababu anajua challenge yetu kama sisi kwetu zilikuwa ni nini. Kwa sisi kwetu ni faraja kubwa sana. Unaona? Sisi kwetu ni faraja. Kwa hiyo tunaamini kabisa Mwana FA anaweza kufanya vitu vingi zaidi katika huu upande wetu, kwa sababu anajua sisi tulikuwa tunafeli wapi na tunataka kitu gani. Lakini pia ni rahisi hata tukakutana naye tukazungumza, sababu anajua changamoto zetu. Tofauti na mtu mwingine ambaye wako hata hawa ambao wamepita wamejaribu kufanya vitu ambavyo ni vikubwa tu, kwa sababu kama ukija ukitazama umeweza kushawishi. Kwanza sisi tuko katika usimamizi mzuri, umeona, sababu tunafanya hizi kazi zetu za sanaa, serikali imetubeba sana, changamoto nyingi sana zimekuwa solved, sawa sawa. Kwa hata waliokuwepo walijaribu kupambana, ndio maana pia hata unakuta kwamba Mheshimiwa Rais alitoa zile budget zaidi ya ilikuwa ni bilioni 7, sawa sawa, zimetolewa kwa sababu ya kuweza kusupport wasanii kabla mwenzetu hajaingia. Kwa hiyo tunaamini naye uingiaji wake Anaweza akachangia vitu vingi zaidi. Kwa hatusemi kwamba waliokuwa hawajafanya, wamefanya, lakini tunaamini pia na yeye uingiaji wake anaweza kufanya kitu kizuri zaidi, sababu anajua shida zetu nyingi ziko yeah.
Basi my brother Azizi, umalizane nao na mashabiki wa movie, tupongeze serikali na kila kitu kupitia Bongo 24.
Kwanza napenda kusema sanaa kila siku inakuwa sawa sawa. Tuko na vijana wengi sana, wasikate tamaa, maisha yanabadilika. Mimi zamani kabisa nilikuwa mtazamaji, nilikuwa napenda sana filamu za Kihindi, sawa sawa. Kwa siku nikasema na mimi kuna siku nitakuja kufanya. Niliweka hiyo imani, nikasema nitakuja kufanya. Kwa hiyo ni kweli nilibahatika, nikashuti moja baadhi ya movie kadhaa. Kibaadaye nikasema uwezo wangu mimi nataka kwamba kukaa nyuma, niwe producer, niwe director. Nisema hili ndalisimamia na nikaweza kwamba kulisimamia, na mpaka sasa hivi nafikiri mnajua tunafanya vitu vingapi vikubwa. Tamthilia ya Huba miaka 8 namba 1 DSTV. Hiyo sio kwamba kwa magumashi, tuliamua inawezekana, tumeweza. Kwa hiyo pia hata wale wenzetu sawasawa, vijana ambao wanakuwa wanapenda sana, wakiweka dhamira zao thabiti sawasawa, naamini watafanikiwa na watapiga hatua. Na sisi pia tunapenda kwamba kuona vipaji vinakuwa, watu wasikate tamaa, wakaze buti, kila kitu kwamba kinawezekana sawa sawa. Lakini pia napenda kuishukuru serikali yetu. Serikali sikivu imekuwa ikitusaidia, ikitusapoti sana, sio jambo rahisi. Serikali ya mama inafanya vitu vingi sana ambavyo ni vizuri kwetu. Kuweka bilioni 7 kwa wasanii wakopeshwe wafanye maendeleo ya sanaa sio rahisi. Vijana wengi wameenda wamechukua bajeti, tumeweza kuona. Pia tunawatakia na wao wapambane, wafanye, warudishe, wapewe zingine, lakini pia wasaidie na wengine pia waweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Yeah.
Shukrani sana.
Pamoja sana, asante.
Bongo 24 tumeenjoy kupiga story naye.
Nashukuru, asante. Poa, karibu.
Asante. Mimi naitwa Mohamed na hii ni Bongo 24. Natumai na wewe utakuwa umejifunza mengi zaidi. Usisahau hiyo message ya mwisho ambayo amemalizia brother yangu Azizi hapa. Alikuwa mtazamaji, akaigiza, akakaa nyuma ya kamera, direct wengine waweze kufanya, manake anasaidia ndoto za wengine ambao wanatamani kuonekana na wao waweze kuonekana. Mpaka wakati mwingine, chao.